Dia, tuko hapa eneo la Mathare ambapo katika barabara ya Juja Road, kando ya barabara ya Juja Road ambapo kuna vijana ambao wanaleta fujo kidogo, wanarusha mawe katika polisi ambao wameshika doria eneo hili.
Ona huko vile kuko.
Polisi wamefunga barabara hii kutoka katika kijiji kimoja hapa Mathare kuhakikisha kwamba vijana hawa hawaingii katika barabara na kukosa rabsha. Kwa hivyo haya ambayo unaona ni mawe ambayo yanarushwa na vijana ambao wanajaribu kuingia katika barabara kuu ya Juja Road ili waingie mjini, ila polisi wamewasimamisha pale. Kwa hivyo kazi yao ni kurusha tu mawe. Tunatumai mawe hizo zitatupata, ila polisi wamesimama pale kwa zuia vijana hawa wasiweze kuingia katika barabara kuu ya Juja Road ili waweze kuingia mjini. Kwa hivyo hali ni hivi kwa sasa, vijana wanarusha mawe kwa polisi, huku polisi wakijaribu kuwazuia tu wasiingie ama wasiweze kupata ile nafasi ya kuingia katika barabara kuu ya Juja Road ili waweze kuingia mjini kuendeleza maandamano hayo. Kwa hivyo sasa ni vuta ni kuvuta tu baina ya polisi ambao wanakimbizana hapa na pale na vijana hao. Jamani, niko na mwenzangu hapa Gabriel Kemei ambaye anajaribu kuchukua picha, ila mawe hizi pia ni hatari kwa maisha yetu. Kwa hivyo tunajaribu, kuna pale polisi wamerusha vitoza machozi kujaribu kuwatawanya vijana hao ambao wamesimama pale katika barabara hii. Vitoza machozi zenyewe zinashikwa, zingine zikirudishwa pamoja na vijana hawa. Kwa hivyo tunaendelea kupea taswira inayoendelea katika eneo hili la Mathare kwa sasa. Hizi ni picha ambazo zinakuja moja kwa moja kutoka eneo la Mathare ambapo mwanapicha mwenzangu Gabriel Kemei anajaribu. Kuna polisi pale ndio huyo anajaribu kurusha kitu za machozi. Hizo ni mawe ambazo zinarushwa na vijana hao. Ila vijana hao hawaogopi vitu za machozi kwa sababu zinarushwa na bado wamesimama, huku wakiendelea kurusha mawe katika polisi wakijaribu kutafuta tu njia ama nafasi ya kuingia katika barabara kuu ya Juja Road. Ila kwa sasa hali ndio hii, ni vuta ni kuvute baina ya polisi na vijana eneo hili la Mathare.
Asante mwenzangu Beldin vile vile kwa kuweza tu kutuletea taarifa hiyo, na tunaona mazingira yenyewe pia sio salama, na kama tunavyozungumzia haki, basi pia una haki ya kupata usalama ule. Nafikiri tutakuwa tunaendelea kukuombea tu uendelee kusalia salama na uweze kutuletea taarifa hizi, lakini kwa njia ambayo pia inakulinda wewe kama binadamu kupata haki hiyo. Ndio picha zinazokujia kutoka eneo la Mathare, mtazamaji, ambapo barabara ya Juja Road inapitia, ndio miongoni mwa barabara ambazo zilitumika kwenye maandamano ya juma lililopita na mrengo wa Azimio la Umoja. Nafikiri ndiposa kuna hali ya juu ya usalama na maafisa usalama kushika doria eneo hilo. Tupate tu kwa sekunde kama moja moja kwa Isabella pia na mwenzake hapa studioni maoni kuhusiana na picha zinazokujia. Isabella, unaona wa vijana wanarusha mawe kwa maafisa usalama na maafisa usalama wanarusha vitoa machozi. Tunapozungumzia haki za kibinadamu, haki ya kumlinda afisa wa usalama wakati wa maandamano inajitokeza wapi? Ama haijatajwa kwenye katiba, anawekwa kwenye makundi mengine yote ya binadamu wengine ambao hawafanyi kazi sawia na yake?
Hadia, siwezi pata hizo picha mahali ipo, lakini kama unasema wanarusha mawe, first and foremost those are criminal acts, na kunaweza fanya investigation na mtu apeleke kotini na patikane na hatia, lakini lazima niseme ya kwamba mahali human rights zako zinaishia ndio obligations zako zinaanzia. So kila siku tunaongea about protesters and maybe other people, huwa tunaongea ni kama wanaweza sema human rights organizations wanatetea tu wanaofanya anything, but hapana, mtu ambaye amebeba mawe na anarusha, that is an armed person and there's a penal code speaks clearly to that. Huyo ni mtu ambaye anafaa apelekwe kotini. Si hatutajiassociate na watu ambao wanajua kabisa wanavunja sheria. Lakini on the other side, afisa wa polisi pia ako na right to life. Afisa wa polisi pia ako na right to protect themselves and other people. In fact, ako na duty ya kuprotect maisha yake na maisha ya mtu mwingine, na pia ako na another duty ya ku make sure that ame maintain peace, law and order. Na pia yeye anafaa angalia kwamba hakuna purukushani mahali popote, kwa sababu akikaa na awache watu wengine waumie, tunaweza mshtaki then for inaction. So hiyo balance huwa inakuwa ngumu, sisi tunaelewa ndio, lakini hadi anakwambia kwamba kila mtu ako na right to life, hata huyo afisa wa polisi, na hiyo iko clear in the Constitution and National Police Service Act and all those things.
Naam, naam. Naam. Naam.
Utapata ya kwamba tumekuwa na progressive judgments and also laws ambazo zinasema mtu anaweza jidefend, but extent ya kujidefend ndio pia it is debatable and discussable.
Naam.
But mtu ambaye anarusha mawe hadi ya huyo si protester, huyo ni rioter.
Naam, asante Isabella kwa kuweza kufafanua.
Yeah? Huyo ni mtu ambaye ana cause ghasia.
Kwa kuweza kufafanua hilo. Nafikiri tutakuwa tunamalizia kwa sababu ya muda. Nipate tu maoni kidogo kutoka kwa Muthuri kwa sekunde kadhaa kuhusiana na picha unaziona. Isabella alikuwa hawezi kuziona kwa upande aliye kwa sababu ya simu ya video, lakini wewe unaziona moja kwa moja hapa, na labda kupeana tu maoni yako kuhusiana na swali ambalo nimemuuliza Isabella.
Yeah. Kulingana na picha ambazo nimekuwa nikiziona, kwanza nakubaliana na Isabella kabisa. Wao ambao wanarusha mawe kwa polisi au ni criminals, wanafaa kuchukuliwa sheria. Lakini cha pili, nawapa hongera venye kwa picha nazo.